Serikali ya broad based. Kama ni meli inaitwa MV Broad Based, meli kubwa. Na kuna watu wanajaribu kutembea hapa, wanakuja na kanu, wanataka ati tuondoke kwa meli ambayo iliwachwa mikononi mwa Ruto kama kinara na Raila. Captain wa hiyo meli ni Ruto, na wewe unakuja kutuambia tutoke kwa meli tuende kwa kanu. Nyasaye akukonye banda vitu. Kwa hivyo mimi nasema haya kwa sababu mambo ya dunia, mambo ya siasa sio mchezo. Mheshimiwa Rais anasimamia mambo mengi katika ulimwengu huu. Yeye ndio chairman wa East African Community. Yeye ndio mwenyekiti wa African Union Reform. African Union Reform, kurekebisha ile African Union yote. Pahali tulikuwa tunaomba baba aingie, lakini haikufanyika. Sasa mimi nataka niwaambie, na nataka niambie watu wa hapa, na mumeona wanasiasa hodari wakisimama hapa, ndugu zetu wa ODM hapa wakiongea, si mchezo, bamurumaru sungu bwana Sumbahuri. Mimi nataka niambie watu wa mkoa wa Magharibi, eneo hii, Ruto amempatia nafasi ya kukaa na yeye karibu, na wengine wanakuja na hadithi za jaba kumuondoa kwake. Mimi nawaambia, mkiondoka kwa Ruto, hawa ndugu zangu, hawa Jalash, hawa wajumbe majirani hapa, ndugu zetu, mkiondoka watashikilia hapo sawa sawa, mtakuwa mkilia machozi huko nje. You have an opportunity to be in government. Do not make the mistake of walking away from government because of petty issues. I'm telling you, when you walk away, the next person will occupy it very fast. Ataingia hapo. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe tuwe kitu kimoja. Tumekuja kwa broad based na ndugu zetu wameingia, wanafanya kazi na Mheshimiwa Ruto. Let us not make the mistake. Mumburiye, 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 mumburiye. Abandu bakugoyanya yaba benya kureta ndi kuturi ku Mwami Ruto rizwa. Kongonde indumbe yo rizwa. Sasa niba kunyara kusingira rwimbo rubeho rurangwa kwara nurango korendi nurango borendi singiri kuko nindumba nurangwa nurangwa nurangwa.
Mulisara nurangwa ora iyano nurangwa Mulisara nurangwa iyano manurangwa Iberuto nurangwa iyano manurangwa Mulisara nurangwa iyano manurangwa Iberuto nurangwa iyano manurangwa Ibi Musa nurangwa iyano manurangwa Mulisara nurangwa iyano manurangwa Mulisara nurangwa.
Aliyenifia nitoke dhambi, yalisema yeye aliyemwamini mwana tunao kweli. Haleluya, amini nakwambia, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini mwana uzima. Sema haleluya.
Haleluya. Haya, asanteni sana, asanteni sana. Very much. Baba wetu Askofu Yohana Chabuga, viongozi wote wa dini hapa, maaskofu pamoja na wachungaji, ndugu viongozi wenzangu, wananchi, waumini wa ADC na wananchi wa hapa Vihiga, hamjambo? Hamjambo tena. Vihiga mulembe, Vihiga mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Mwami Yesu itsomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Hey. Ala, mimi naona kweli hapa ADC kuna maneno. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi na kibali tufike leo hapa Boyani katika sherehe hii ya muhimu ya baba wetu Askofu John Chabuga. Vile mnavyojua, Askofu John pamoja na kanisa la ADC, ninyi ni marafiki wangu wa karibu sana. Sio mara yangu ya kwanza kufika katika mahali hapa. Sio mara yangu ya kwanza kuwa na uhusiano na mkutano na watu wa kanisa la ADC. Mimi nimekuwa pamoja na nyinyi, nyinyi mmekuwa pamoja na mimi. Wakati nilihitaji marafiki, mlisimama pamoja na mimi. Na nyinyi wakati mnahitaji rafiki, mimi nasimama na nyinyi. Ni kweli ama si kweli jameni? Na ndio sababu hiyo wakati nilipata mwaliko wa askofu kwamba kuna hii sherehe ya kusherehekea miaka 20 ya kazi ya kujitolea ya uongozi wa kanisa hii kupitia kwa askofu wetu, mimi nilisema nitaweka mambo mengi kando, nije hapa niungane na nyinyi kwa sababu natambua ile kazi ya Askofu John anafanya katika kanisa la